Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, today we are very much privileged to have a lady ambaye tunaweza muita Celine. Celine is a parent, mzazi, and also she is right now a widow. Nikisema widow namaanisha nini? Amefiwa na mzee wake. And if you can connect, there is a story that I did between Baba Hana na Mama Hana, na kukawa kuna mentioning ya kijana ambaye aliweza kufariki, anajulikana kama Njoroge. Njoroge alikuwa amemuoa Celine, na mimi nilitafuta Celine tupige story naye hapa, at least aweze kutuelezea kutoka huo wakati hadi saa hizi how is she and how is the progress, and kweli hii accident ambayo iliweza kufanyika ilifanyika kwa njia gani? Karibu sana Celine.
Asante.
I really appreciate you for creating time kukuwa na mimi hapa siku ya leo. I called you ukaniambia hauna fare nini nini, tukashughulika, tukawa tunaongea until ukawa unafika haya maeneo. I have seen your small kid ambaye uko naye. Ningependa tu uweze kutuelezea unajihisi aje right now kutoka ile wakati ambayo mambo yaliweza kufanyika hadi saa hizi. How is your state of mind?
Mi kusema ukweli sijakuwa stable bado, si rahisi. Juu naye unaona mtu mlikuwa mmetegemea, alikuwa responsible, alikuwa ananisaidia. Akienda na ni mtu tena ni bwana, unajua nikisema bwana inamaanisha ni mtu ulikuwa unapenda. Ni baba wa watoto wangu. Sasa si rahisi, bado na mourn tu. Si ijakuwa easy on my side.
Ni muda gani sahi?
Sahii ni mwaka mmoja.
One good year. Pengine tu kuuliza, mko na watoto wangapi na yeye?
Tuko na watoto watatu. Wa mwisho aliniacha nikiwa na mimba.
Last born. Oh, alikuacha ukiwa pregnant.
Yeah.
Hebu weza kutuelezea you and your mother-in-law mmekuwa mkipelekana aje?
Mi na mother-in-law nikioleka tulikuwa tu sawa. Nikiolekea kijana yake tulikuwa tu sawa, lakini after some time akaanza tu kuchange, like kijana akiwa around anaonyesha ako tu sawa, lakini sasa kijana kama hayuko, juu sasa unaona mzee wangu ni mtu anafanya kazi ashindi, ni mtu alikuwa anafanya kazi nje. Sasa kijana mzee kama hayuko anakuwa tu na issues tu hadi unashindwa zinatokea wapi, juu most of the time hata hatukuwa tunakwazana, ako tu na attitude, ni mtu tu ananichukia for no reason. But yeah, naweza sema tu hatujakuwa sawa.
Alikuwa tu anakuchukia kutoka uoleke?
Ni kuvurugana, nataka yani kila wakati tu ni kutafuta tu sababu ya sisi kuvurugana. Ajai nipenda yani. Ever since nioleke ajai nipenda, ni mtu ana pretend tu mzee akiwa around. But sasa mzee kaa hayuko,
Na sababu ya kukuchukia uliwahi chunguza ukajua ni gani haswa?
Huo ni mtu hata huwezi ongelesha in the first place. Ni mtu huwezi reason na yeye. Juu ni mtu mwenye anakuanga tu kila wakati yeye unaona amekuchukia to a point yenye hata akikuona yaani ni kaa hata hataki kukuona. So hata kumconfront huwezi, hata siwezi hata mkaribia juu hatujai elewana, hajai nipea hata chance ya kumuongelesha. Labda sasa maybe hata akipita mahali nimwambie kama anapita, lakini si ati naweza enda nimwambie tukae chini tuongee, haizi kubali.
Celine, I have a question. Eh? Maybe people are looking at you, tunaona that you're a strong woman. Kutaka tu kujua pengine when you're following up on this issue, like to know saizi unafanya shughuli gani, unafanya kazi gani?
Sahii ninaenda tu vibarua za kufua, of which sometimes hukosa. Nikipata nashukuru tu, but hizo ndo sahii nafanya sana sana.
Unafulia watu nguo.
E, nafulia watu nguo kwa my estate, natembea tu nikigongea watu milango, mwenye anaweza taka kufuliwa hivyo hivyo.
We talk about the accident of your husband, eh? Because hiyo ndio kitu ambayo ilifanya nikaweza kukua na kutafuta na nikasema I was to call you to Nairobi to our studios, but nikasema kwamba siku hizi nitakuwa nikiingia ingia huku ndani mahali penye hata mtu hawezi jua location ni gani. Tuongelelee hapa because hapa no one can trace you. At least here we can have our interviews, because I told you hata tukiongeongea ukiniambia, nilikuwa nimekualika kwanza kwenye studios, then all of a sudden I cancelled. I would like to know how did that accident happen? Accident yenyewe ilifanyika kwa njia gani?
Hiyo siku ilikuwa tu on a normal day kama siku ya leo. Kuna biashara na kuanga mzee wangu alikuwa amenifungulia. Sasa kuamka tu asubuhi nimejitayarisha, mzee wangu hiyo wakati hakuwa ameniambia anarudi. Ni mtu alikuwa anafanya hizi kazi za kwenda na trailer. So hakuwa ameniambia anakuja, alipop up tu na kuna gari alikuwa ni yetu, lakini sasa juu ako hizo masafari zake, ni mimi nabakingi nazo nayo. Sasa hii gari mi sijui kuendesha gari. Kuna huyu rafiki yake, nikitaka kwenda mahali mi upigia mzee, mzee anapigia rafiki yake, anakuja ananipeleka. Actually hata ni kama family friend, yani tumekuwa tumezoeana, yani ni kama brother niseme. Anaitwa Steve. So mi kwa hiyo harakati yangu ya kujitayarisha, biashara iko mbali kidogo na nyumbani. Nikajitayarisha tu vizuri, Steve akaja, tukatoka. Sasa kwa hiyo time tukitaka kutoka hivi, mzee akafika. Ndio Steve ani drop, mzee akafika kabla tutoke. So venye mzee alifika, juu tulikuwa tunaenda kazi, mzee naye akasema kuna mahali wanataka kwenda na Steve, walikuwa na ziara zao tu, mabeshte wamepatana, wanataka kwenda kupiga raha zao kidogo kidogo. Si tukaendanisha tu, mi wakani drop kazini, wakaendelea kuenda. So venye waliendelea kuenda, after few minutes, tuseme tu 1 hour hivi, napigiwa simu, naambiwa ati wamepata accident. Mi wakaniambia hospitali mali wamenini wameenda. Mi haraka tu nikafunga kazi nikatoka. Ndo nikaenda hospitalini nikapata.
Uliwahi jua chanzo cha that accident?
Baadaye mi hiyo time sikujua. Nilirudi tu nikasikia fununu, of which nikianza kufuatililia ndio nikakuja kujua sasa. Sasa venye nilianza kufuatililia nikajua, nikasikia ati sijui ilikuwa imeplaniwa, but again nyuma yake before nisikie hizi fununu, walikuwa na pin the blame on me, familia ilikuwa ina pin the blame on me.
Sasa you
Juu ni mimi ndo naendeshanga hiyo, mimi ndo most of the time hushinda na hiyo gari. So walikuwa na pin blame on me na Steve. Yeah.
So we go to the because right now, as I told you, you told me that you want justice for your husband. Jana tukaongea sana and already we went and tukaandikisha statement, but I wanted you to record this video live ndio tuweze kujua vile ambavyo tunaweza shikanisha hizi evidences zote. Ningependa tu kukuuliza, hii issue yote ya mazishi, are you involved? Ulikuwa involved?
Hapana. Mimi hata ndio hiyo mambo ya matanga ni kama nilikuwa najiforce. Jua kitu ya kwanza mi hata sikuambiwa any arrangement. Apart from hiyo simu nilipigiwa nikikimbia hospitali, hizo vitu zingine sikuambiwa. Na hata eulogy sikuwa nimeandikwa. Baadaye ni marafiki wa mzee wangu ndo walikuja waka complain wakasema si vizuri, ndo wakaandika ingine, ndo wakaniandika kwa na ndani na watoto. Hiyo ya kwanza sikuwa.
Au umeandikwa? And who was in charge of writing that eulogy?
Mother in law.
Mother-in-law.
Yeah.
Za mama ya nani?
Ya mzee wangu.
Ya Njoro. Na sababu ya kukosa kukuandika, ulikuwa umejua ni nini?
Sijui sababu haswa, but honestly mi hata sikukuwa surprised juu tumeishi hatuelewani, ni mtu anitaki. Ya anitaki ni vile tu mimi Hakuna, I think anitaki tu juu mi ni Mjaka.
Kwani ulimfanyia nini? Because you are a Luo.
Yes.
Na wakati when you were getting married by Njoro, mamake aliambia Njoroge, alikwambia that akuhitaji kwa boma yake?
Anitaki juu mi ni Mjaka. Amwambii.
Hakuwahi mwambia. Okay, hata kama aliwahi mwambia, mi Njoro hajai niambia ati mama yake alimwambia ati anitaki. Maybe kama alimwambia kama si yuko, Njoro akaamua kunyamazia, but sidhani. Yeah.
Guys, I know it's a very painful moment, and niko na I have so many questions that I want to ask her, and also I want to gather some evidence concerning this issue yote. That's why nauliza maswali, you will forgive me. Niko na swali lingine. After your husband has died, akazikwa, ulitoka kwa boma ya your mom-in-law lini?
Alikuwa amenifukuza like immediately venye alisikia mzee amepass. Mi kutoka usiku kuja hivi, akaanza tu issues, nimeua bwanangu, sijui nini, vitu mingi tu, hata hakutaka niingie. Akanirushia tu bagi yangu nje, mi nikaenda.
Na ukatoka?
Nikatoka tu.
Na you just left the kwao na ukaenda wewe ukaenda.
Juu sasa hata alikuwa ameanza kunithreaten kunifunga nini, ati nimeua kijana yake, ana create drama tu. Hata alafu hiyo wakati nilikuwa na uchungu kwa roho, mi nasikia tu uchungu, hata nilishindwa kujitetea, hata sikumuongelesha. Mi nilichukua tu bag zangu nikatoka.
Na after leaving, ulisema kwamba ulikuwa umewekewa biashara by your husband.
Yeah.
Ulikuwa na vitu mingi sana ambazo ulikuwa unafanya. Kuliendaje hadi ukapoteza biashara yenyewe?
Sasa kwa hizo vitu zote alizichukua, hata before mzee atoke huko mochari nini nini, already alikuwa ashachukua kila kitu. Hiyo biashara ilikuwa ishapata replacement. Yani ni vitu tu zili happen very fast. Kidogo kidogo mimi nikitoka huko juu, after nilitoka venye alinifuza nikabeba vitu zangu, mi siku moja kuja kufungua biashara, napata imeshaekwa mtu mwingine na ni wa familia yake bado. So
Na you told me that kuna gari ambayo ilikuwa ilipwa na insurance. Who was paid? Insurance ililipa nani?
Ilipa mother in law.
Ni alilipwa?
Eh.
Na logbook iko wapi?
Ni yako nayo.
So alilipwa because ni alikuwa na logbook.
Yeah.
Now, na gari ilikuwa your husband?
Yes.
Biashara ilikuwa yako ama ilikuwa ya mzee wako?
Ilikuwa yangu.
Ilikuwa yako. So right now what do you have?
Nothing. Walichukua vitu zote hadi za nyumba.
How is your dad-in-law reacting to the whole of this issue?
Hakuna. Hakuna.
Muongeangi?
Mimi ever since nioleke huko sijaiona kama yeye make decision kwa hiyo boma. Mtu huongea kwa hiyo boma ni mother in law.
Mzae muongeangi?
Mother in law ndiye atadecide. Hata ukienda kumwambia kitu atakwambia ulize mother in law. Yeye ndio udecide kila kitu.
Hii nayo ni noma. Tumeongea about justice kwa muda mrefu. Tukasema kwamba tunahitaji vitu fulani na fulani zikuwe zinafanyika. Uliweza kufuatilia vitu zako, kuweza kujua venye mali yako? You told me your mom is not there, ukaniambia wewe mambo ya wazazi, we forget about it, but we would like to know, wewe uliweza kufuatilia? Did you go and report? Ni nini? Did you defend yourself?
Mi niliamua tu kumwachia juu huwezi defend your mother. Hawezi.
Kwa nini?
Huyo mother hawezi, yani ni mtu tu, ni mtu anaweza hata kuua. Mi huyo mama mi huwezi, nilishindwa, niliamua tu kumwachia. Juu unaona yeye anajitetea ati ni vitu za kijana wake, so mi niliamua tu kumwachia.
You told me that you have named your children wote saidia mzee.
Yeah.
Unawapelekanga kwa shosho yake, kwa mother in law?
Hapana.
Kwa nini?
Mtu kama hataki mama atapenda aje? Kama yani mimi kama sielewani na yeye nitapeleka aje watoto huko? Apendi hata hao watoto in the first place.
Ile wakati yote umekuwa ukikaa, did you ever think that one day utakuwa mbele ya kamera tu, kamera ikumulike na you speak about your story?
No. Hapana.
Now that you're here, you're fighting for justice, unataka ukweli, yani unataka mali yako irudi. Inasemekana ya kwamba kuna mama ambaye alijitokeza na akasema ya kwamba it's your mom in law who killed your husband. Mshaongea na mama fulani anajulikana kama Wahamu?
Ah, ah.
Haujawahi? Hata umjui?
Nilimsikia tu venye nilikuwa na watch hizi videos. After nimesikia fununu huko nje.
Na unamjua?
Simjui.
Hamjui.
Nilikuwa namuonanga tu na mother in law, alikuwanga mabeshte.
Na leo hii ujue the person who killed your husband, unaweza fanya nini? Leo hii ujue mtu tu akuja kuambia kwamba ni huyu aliua bwana yako, unaweza fanya nini?
Mi nikisema chenye naweza fanya inaweza kuwa against the law juu unaona naye binadamu akosangi hasira, juu unaona ni kitu inauma. Mi sijui naweza fanya nini. Juu naye nikisema chenye naweza fanya inaweza kuwa against the law. Juu nao unaona sasa sahii watoto wangu wanateseka juu yake.
So hata school fees ama nini hata
Juu hata kama ni si hata fadhali basi angemuua tu basi na niachie hizo vitu zingine. Yani at least one side nikuwe at least niko na kitu naweza sustain nao.
At least biashara.
Yes. But sasa nao waamue na bado wachukue kila kitu ninyang'anywe.
Did you move on in terms of a relationship?
No. No. Yeah.
Now, did you ever try?
No.
I think mi chenye naweza sema is that at least right now we are moving in the right direction because we are getting what we call not story from what's one side, but we are getting the story of all the sides. Na mi ningependa kusema to all the mother-in-laws, to all the father-in-laws, to all the sisters and brothers mwenye msichana ameolewa kwenu, kindly let us learn to respect and to love hao wasichana wenye wameolewa huko ama hao vijana wenye wameoa wasichana wenu, because inafika mahali inakuwa very complicated, inafika mahali inakuwa very hard. This is a lady ambaye maisha yake ilifika mahali tu ikasambaratika after the son was killed on a road accident. Tumesikia vitu mingi, tumeambiwa mambo mingi, and that's why I thought it's good for us to have her here aweze kutuelezea. And the way she's speaking, amesema kwa eulogy kuwa amewekwa, it is happening. I don't know why mother-in-laws are having a lot of bitterness from their hearts because of their children au because huyu ni kama mtoto wake. And in this journey we are going to work together with Celine until we accomplish the mission that is ahead of us, because our main mission is to serve her with what we call justice. Justice lazima i prevail in this family. Justice lazima iwepo. And those few minutes zenye tumekuwa na Celine, mi ningependa kuambia guys, thank you for listening to us. I know so many people are commenting wakisema Samaritan, fuatilia hii kesi mpaka mwisho, and we are not going to give up at any point. We are going to follow up until this family waweze kupata nini, justice. Until next time guys, ningependa kuambia thanks for watching. Make sure that you subscribe and stay tuned because we are going to unfold this story until we get to the roots of it.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.